Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Marechal TV. Mimi ni Captain El Milagroso, lakini pia hatua ya penalty anaweka goli kule. Mchezaji huyu wa timu ya Lance Noir anafunga penalty ya kwanza kabisa ligi daraja la 4, lakini pia nafasi ya kutafuta mshindi wa tatu. Tuno simama nyuma ya kamera hapa, na itakuwa ni Light Stars dhidi ya timu hii ya Lance Noir, na tayari hatua ya penalty inaanza moja kwa moja kuchukua nafasi, lakini pia dakika zote 90 za mchezo zitamatika matokeo ya 1-1. Mchezaji wa kwanza na wa pili kwenye jumla ya upigaji penalty kutoka Light Stars, uzi nambari 9 mgongoni. Details ni kwamba hatuna, lakini pia tutakuletea matangazo mbashara kweli kweli kwenye hatua hii ya mikwaju ya penalty ya subiri tuone. Mchezaji wa kwanza tayari akiweka nyavuni, lakini Light Star na kutafuta nafasi ya kucheza Tron. Subiri tuone, geuka na ndivyo sivyo, acheza goli kule nje, shida penalty ya kwanza. Mashabiki walikuwa wanamwangalia anaenda wapi huyu, magoli yamebaki Lubumbashi, lakini akaenda Bujumbura. Huwezi kufunga brother. Na mashabiki walio wengi kwa mazingira hapa nyumbani, hiyo ni penalty ambayo sasa hivi ina jina, inaitwa Bwaja penalty. Akamecheza ndiko siko, sasa ndivyo sivyo kabisa. Mpira umewekwa pabaya zaidi na itakuwa ni bao 1-0 kwa faida ya timu ya Lance Noir. Wazee wa rangi nyeusi hawa. Uzi nambari 8 sasa upande wa timu ya Lance Noir na kutafuta endelea na mwendelezo mzuri wa kutafuta bao la pili ili Light Stars wabaki na changamoto kweli kweli. Subiri tuone. Golikipa ni mrefu kweli kweli wa timu ya Lance Noir. Anagonga goli kule! Cheza ndivyo sivyo. Cheza vizuri sana golikipa. Anawaambia mimi ninayo fursa ya kuwatetea, lakini pia wanayo nafasi bado, akifunga tu mzani utakuwa unasoma 1-1. Bado ni 1-0, penalty ya pili upande wa timu ya Light Stars. Uzi nambari 10 kutoka Burundian side. Light Stars, uzi nambari 10, mchezaji wa pili lakini pia wanne kwenye jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone, pande zote wameshindwa tayari mmoja mmoja, lakini pia Lance Noir wamefunga. Tafuta mzani usome 1-1. Anaweka goli! Cheza ndivyo sivyo. Inagonga mwamba ile. Anashindwa penalty ya pili. Hawa Light Stars wana mafunzo ambayo ni magumu, wanapiga penalty ambazo sijui niseme ni ufundi mdogo aidha ufundi kuwa mwingi. Wanashindwa penalty ya pili. Subiri tuone kipi ambacho kinatokea. Mchezaji wa tatu upande wa timu ya Lance Noir, lakini pia ni mchezaji wa sita kwenye jumla ya upigaji penalty. Mchezaji ni atakuwa ni watano kwa jumla ya upigaji penalty. Subiri tuone, uzi nambari 15 Lance Noir. Ndio vizuri, anaweka goli kule, tena ndivyo sivyo. Anashindwa golikipa, anacheza penalty ya pili. Anacheza penalty ya pili. Hata ya kwanza alikuwa ameifuata, lakini ufundi wa upigaji ulikuwa ni mzuri zaidi. Hii ndio tafsiri labda ya daraja kuitwa daraja la 4, wala sio viwango. Daraja la 4 sio viwango, sio umri, ni namba tu ya namba ambayo tunasema ya ubora labda wa mtu. Uzi nambari 17, penalty 5, imeingia penalty moja pekee. Mchezaji wa sita lakini pia mchezaji wa tatu upande wa timu ya Light Stars anaweka goli kule, golikipa ana save. Hey! Cheza vizuri sana golikipa.
Hizi ni penalty za maajabu. Wachezaji watano wanashindwa penalty ndani ya sita waliopiga penalty tayari. Light Stars hakuna hata mmoja ambaye tayari ameziona nyavu za timu ya Lance Noir. Kumbuka hii ni Marechal TV, lakini Captain El Milagroso yupo live kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Baba Juma Stadium, na ni moja kati ya mashindano ambayo yalikuwa ni ya kata na shoka kweli kweli. Subiri tuone mchezaji wa Lance Noir wa nne ameenda na ni mchezaji wa saba kwenye jumla ya upigaji penalty, wakiwa wao wana bao 1-0. Akifunga itakuwa ni bao la pili, tukiwa tunasubiri Light kucheza penalty yao ya nne. Uzi nambari 12 mgongoni, anarudi nyuma, anaweka goli kule, anashinda penalty. Super save. Save ya nne ni save ya tatu, anacheza golikipa. Wanavyopiga penalty inaonyesha kwamba level imeenda ndivyo sivyo, upigaji ambao ni mbovu, lakini pia Light wanayo nafasi bado, wanayo nafasi ya kutafuta kulevel mzani. Ni penalty ya 9 kwenye penalty 8 ambazo itakuwa ni penalty ya 8, kumradhi. Mchezaji wa 4 sasa upande wa timu ya Light Stars kwenye penalty 7 ambazo zimepigwa bado bao ni moja tu, wakiwa wameshindwa penalty 6. Uzi nambari 8 Light Stars, endapo atafunga utakuwa mzani unasoma 1-1. Subiri tuone, mwambie nipige niwekee wapi. Wakati golikipa wa timu ya Lance Noir anakuja kumuonyesha cheza hapo brother. Wakati mashindano yanabamba na kuchukua nafasi kubwa zaidi, moja kati ya nafasi ambazo ni za show show kweli kweli, lakini pia maajabu yanashuhudiwa. Mchezaji anatafuta fursa na wakati mzuri wa kuweka mzani usome 1-1 kwenye penalty ya 8, lakini ya 4 wakiwa wameshindwa penalty zote tatu. Subiri tuone mchezaji wa 4 upande wa timu ya Light Stars anaenda kufanya nini kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wa timu ligi hii daraja la pili. Tayari kipenga cha moto kinalia. Uzi namba 8 anaweka goli kule, fundi wa kabumbu huyu. Nilikuwa naona nikaweka bastola. Hii ni bastola aina gani? Mzani unasoma 1-1, penalty 8 ambazo zimechezwa, bao bado ni 1-1, wakiwa wameshindwa penalty 3-3 pande zote mbili. Alikuwa anapandisha mashabiki, amelevo vizuri sana mchezaji mkubwa huyu. Aina aliyocheza penalty inaonyesha anaweza kuwa na viwango vikubwa. Uzi nambari 5 na ni mchezaji wa 5 upande wa timu ya Lance Noir. Subiri tuone, anamuonyesha mimi ni The Winge, anarudi nyuma tambo ambazo ni 5 za maana. Mwangalia vizuri sana, anaweka goli kule, anagonga mwamba. Hey! Cheza ndivyo sivyo. Kwenye penalty 9 ambazo Captain El Milagroso ameshuhudia, bado mabao ni mawili tu, lakini chance wanayo Light Stars. Penalty ya mwisho, penalty yenye matumaini ya kuwapa ticket ya kucheza ya kuwa mshindi wa tatu kwenye ligi hii daraja la 4. Hii ni Marechal TV na ni moja ya TV ambazo zinakuletea vibe kweli kweli, na mpira wa hapa nyumbani unakuwa show show zaidi. Subiri tuone mchezaji uzi nambari 15 akifunga tu basi itakuwa ni 2-1 kujatua penalty na watakuwa ni washindi watatu Light Stars. Subiri tuone, kipenga kinalia, anaweka goli kwa mshindi ni yule Light Stars. Light Stars wanashuka kule, wanamfuata uzi nambari 15, anasema Allahu Akbar, Anasema Allah is great. Anasema Allah is great. Now Light Stars wamekuwa ni washindi wanne wa ligi, washindi watatu wa ligi daraja la 4, na Lance Noir wataenda kushuhudia mikwaju ya penalty ambayo ilikuwa ni ya kata na shoka kweli kweli. Captain El Milagroso, na hii ni Marechal TV. Tuno alikuwa anasimama nyuma ya kamera kwa ajili ya kukuletea image ambazo ni safi. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Bye.